DW Habari za Afrika.
Harare. Benki Kuu ya Zimbabwe imezindua leo Ijumaa sarafu mpya ya dhahabu wakati ikijaribu kukabiliana na mfumuko wa bei na kuleta utulivu wa uchumi wa nchi hiyo unaoyumba kwa muda mrefu. Gavana wa Benki Kuu ya Zimbabwe John Mushayandyu amesema sarafu mpya iitwayo dhahabu ya Zimbabwe, kwa kifupi ZiG, itachukua nafasi ya dola ya Zimbabwe ambayo imeshuka thamani katika mwaka uliopita na kusababisha mfumuko mkubwa wa bei. Mushayavanhu amesema kuanzia leo benki zitabadilisha noti za dola ya Zimbabwe kuwa sarafu mpya ya ZiG. Aliongeza kuwa ZiG itaimarishwa kikamilifu na kuungwa mkono kikamilifu na mfuko wa akiba unaojumuisha fedha za kigeni na madini ya thamani hasa dhahabu. Dola ya Zimbabwe imepoteza karibu 100% ya thamani yake ikilinganishwa na dola ya Kimarekani katika mwaka uliopita. Antananarivo. Madagaskar imetoa wito kwa Umoja wa Ulaya kumbadilisha balozi wake katika taifa hilo ambaye alikosoa sheria ya hivi majuzi inayoruhusu kuhasiwa kwa wabakaji wa watoto. Mapema Februari, bunge la Madagaskar lilipitisha mswada unaoruhusu kuhasiwa kwa kemikali na upasuaji watu waliopatikana na hatia ya kuwabaka watoto wadogo. Balozi wa Umoja wa Ulaya Isabel Delattre Buga, ambaye amekuwa akikosoa serikali ya Madagaskar, aliikashifu sheria hiyo wakati wa mkutano na waandishi wa habari na kuitaja kuwa kinyume cha katiba ya Madagaskar na kwa kanuni za kimataifa. Sheria hiyo pia ilikosolewa na shirika la kutetea haki la kimataifa la Amnesty kwa kuitaja sheria hiyo kama ukatili, unyama na udhalilishaji. Msemaji wa Tume ya Ulaya Nabila Massrali amesema waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo alimwandikia barua kamishna mkuu kuelezea kutoridhishwa na kauli ya balozi huyo. Umoja wa Ulaya ni mmoja wa wafadhili wakuu wa Madagaskar ambayo inategemea sana misaada ya kimataifa na karibu 75% ya wakazi milioni 29 wanaishi katika umaskini. Geneva. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limefikisha msaada unaohitajika katika eneo lililoharibiwa na vita la Darfur nchini Sudan na limetahadharisha kwamba hali ya njaa inaweza kuwa mbaya zaidi. Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban watu milioni 25, zaidi ya nusu ya idadi ya watu wa Sudan, wanahitaji msaada, ikiwa ni pamoja na karibu milioni 18 ambao wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Msemaji wa shirika la afya duniani Margaret Harris amewaambia waandishi wa habari kuwa mahitaji ya kibinadamu nchini Sudan yapo juu sana. Na hatimaye kandanda. Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba na Yanga, leo watasaka tiketi ya kusonga mbele hatua ya nusu fainali katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Timu zote zinashuka dimbani zikiwa na tahadhari ya michezo yao. Simba baada ya kupoteza na Yanga kulazimisha sare ya kutofungana. Yanga itakuwa Afrika Kusini kuvaana na Mamelodi Sundowns, huku vijana wa Msimbazi Simba wakisafiri hadi Misri kukipiga dhidi ya miamba Al Ahly, mabingwa wa muda mrefu zaidi wa kombe hilo. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari moja kwa moja kutoka DW Bonn.